Wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yetu ya AjayTV1, katika somo hili hapa. Hili somo tunajifunza juu ya smartphone zetu. Najua tuna smartphone ambazo unajikuta muda mwingine zinakuwa zinaenda slow. Kwa zinapoenda slow ina maana inamaanisha kwamba zimebebeshwa mzigo mkubwa au pengine inaweza kuwa virus, lakini sasa mara kwa mara inakuwa ni tatizo la kubebeshwa mzigo mkubwa. Kwa hiyo inalemewa, inafanya vitu 100 kwa pamoja, inafanya vitu 10 kwa wakati mmoja bila sababu na bila mtumiaji kufahamu ni nini. Sasa hapa tunaenda kuangalia hii simu hapa, simu hii hapa ni maana hii nayo ni moja ya simu ambayo tayari nimeshaibebesha mzigo tayari. Kwa hiyo maana hata unapogusa inakuwa ni ngumu kufunguka. Naona kama hiyo inakuwa ni ngumu kufunguka. Sasa hapa tunaenda kuangalia kitu kimoja kwamba unapokuwa na simu ikawa na namna hii inakuwa nzito, mafaili yanakuwa mazito, mtu mpaka anakeleka, anabonyeza message inachukua sekunde kadhaa, then ndio inafunguka. Sasa tunaenda kuangalia kwamba ni kwa sababu gani sasa, nini tatizo, chanzo ni nini? Simu ni tatizo au mtumiaji ni tatizo? Sasa hapa tunaenda kupata solution. Cha kwanza tunaingia settings. Tukiingia settings ambapo ni hapa hapa tunaenda kutafuta kitu kinaitwa application. Kwenye neno application hapa tunaenda kutafuta kitu kinaitwa learning, au unaweza okay, hii hapa learning hapa tumegusa hapa. Maana hapa ni vitu ambavyo tayari vinafanya kazi. Kwa sasa tunaenda kuvitoa. Mfano neno hapa application ya record inafanya kazi. Kwa sasa tunaenda kuistop ili isifanye kazi, maana siitumii. Unaona, tukitoka pale ni maana tunaenda tena kutoa tena kitu kingine ambacho kinafanya kazi. Tunaenda kuangalia nini kinafanya kazi kingine bila mimi kujua. Music inafanya kazi. Kwa music tunaenda kuitoa na yenyewe tunaenda kuistop nayo pia. Tunaistop, tunakubalia okay. Hapo tayari imeshatoka. Tuongeze tena kitu kingine ambacho kinafanya kazi bila mpangilio wote. Okay, kuna nini? Kuna, ngoja tuangalie. Okay, nadhani zimeisha. Lakini sasa labda tu ushauri, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakashindwa kufika hii sehemu, lakini sana nawashauri kwamba muingie kwenye Play Store ili mdownload kitu hiki hapa ambacho kitawasaidia sana kwa ajili ya kumanage ending, kwa ajili ya kumanage learning. Hiki hapa kuna faili hapa linaitwa Task Manager. Hili hapa pembeni, hili hapa Task Manager, hili hapa. Hili faili linasaidia sana kujua kwamba vitu gani ambavyo vinatembea. Unaona sasa? Maana kwa mfano ukigusa message hapa, unaweza kugusa message labda unaandika, baadaye labda mtu akaja labda ukafuta. Ukifuta hivi usidhani kwamba umetoka, bado yenyewe inafanya kazi. Kwa jinsi unavyoendelea kufungua vitu na kuacha vinaendelea. Lakini sasa kama una hili faili hili ambalo limeandikwa Task Manager, hili hapa litakusaidia. Kwa mfano hapa sasa tukifungua kwenye Task Manager hapa, tukifungua linatuonyesha vitu gani ambavyo vinatembea hivyo hapo. Kwa sasa ina maana unaweza ukaviendi, ukaendi hiyo internet, ukaendi, yani ukaendi vyote ambao hauvitumii kwa muda ule. Kwa unajikuta kwamba simu inakuwa faster, simu inaenda kwa kasi sana, kwa vitu vinaenda vizuri sana bila shida yoyote, bila uzito. Naona kama hapa sasa, yani simu imekuwa rahisi. Imekuwa rahisi tu kama kasimu katochi, yani vile vya Kimasai vile visimu vya tochi wanasema sasa hivi ni vya Kimasai au vya walinzi au vya walimu. Kwa sasa vinakuwa kepesi, kanakuwa hakana mzigo wote, maana mzigo wote uko juu. Kwa hiyo jamani, sasa kasomo ndo wako, endeleeni kuwa pamoja na sisi, gusa usubscribe, share pamoja ili na wengine waweze kupata hii elimu. Basi jamani, tusaidiane kwa hilo. Na washukuru sana, wenu Ajay katika channel yetu ya AjayTV1. Karibuni sana, karibuni sana. Msisahau kusubscribe, msisahau kushare au kucomment. Comment chochote ambacho unahisi unataka utatuzi nacho. Kuna comment ambayo tunaifanyia kazi kuhusu nani simu zenye FRBT ambazo zinakuwa zinagoma. Kwa sasa tunaifanyia kazi, nadhani kufikia kesho tutairusha hewani Kwa jamani, karibuni sana, karibuni sana, endelee kuwa pamoja na sisi wenu AjayTV1.